Hii kampuni yake nani? Yanipandisha midadi, yanitafutia lawama.
Wewe.
Ambieni jama.
Hello. Mwanangu uko vizuri hata kwenye singeli ile. Hivi waga wanachezaje?
Ah.
Kidogo tukupige kidogo twende. Ai mama we.
Yeah.
Yes, mwanangu kuna mengi tu ya kuzungumza lakini kikubwa mimi nataka nikuulize ndio mchongo wa Super Jackpot SportPesa umekudondokea zaidi ya shilingi bilioni 1 umeipata mwanangu. Familia yako inakuangalia, ndugu zako wanakuangalia, jamaa zako. Bana Nkane katoboa na bilioni 1. Yani mara ili hapo.
Limeangukia kwangu. Nagawanya 500 kwa 500. Sasa 500 ya kwanza naitia kwenye uwekezaji kwanza.
Uwekezaji.
Yani uwekezaji kwamba naitia katika biashara ili ijizalishe zaidi. Lakini 500 ya pili pia tena naigawanya kwenye 500 ya pili.
Hey.
Kwenye 500 ya pili hapa uwekezaji, alafu 500 ya pili pia naigawanya katikati.
Ya kwanza unaigawanya uwekezaji eh? Umeua mwanangu eh?
Katika 500 ya pili 225 kwa ajili ya familia na mambo mengine, alafu 225 ya kwangu mwenyewe kwa ajili ya mambo yangu mengine.
Katika maisha yako ya soka ni kitu gani ambacho kimewahi kukuumiza sana na hautokisahau?
Yeah. Katika maisha yangu ya soka. Bwana, katika maisha yangu ya soka kuna liliniumiza mno.
Ni jambo lilikuumiza mno mwana.
Bwana,
Mimi nitakwambia ni jambo gani kwako ambalo nililiona afu nikaumia. Afu
afu kaumia. Bwana, kwangu mimi kuna moment ambayo kiukweli ile moment ilinigusa ni moment ya juzi kati katika finali ya CAF Federation wakati tupo Algeria. Bwana, ile kombe liko pale la CAF afu tumelikosa. Ile moment kwa kweli katika maisha yangu ya soka nilijikuta amenitoka machozi sana sana. Ya, nilikosa kitu kikubwa sana, lakini Mungu mwema na imani hatukuandikiwa, laiti tungeandikiwa tungekipata.
Mimi bana nakukumbusha mkiwa Malawi ulipata majeruhi ukiwa uwanjani. Si uligonga nafikiri kichwani eh?
Kichwani
Nikashtuka sana. Hivi si ulipoteza fahamu kabisa?
kabisa.
Ulivyoamka kitu gani cha kwanza, yani kitu gani cha kwanza ulikumbuka?
Kitu cha kwanza pale kwanza nilikuwa sijakumbuka, lakini neno la kwanza kulitoa niliuliza hapa nipo wapi, kwa sababu nilijikuta nimefumbua macho, kichwa kinaniuma afu sielewi, yani mazingira yaliyokuwepo, naona ma AC, watu wamenzunguka, kwa hiyo nikajikuta kwanza niulize hapa ni wapi. Umeona? Naambiwa niko Malawi. Malawi nimefuata nini? Nimekujaje? Yani maswali ya namna hiyo. Sasa jinsi walivyokuwa wananijibu na ndo akawa wananirudishia kumbukumbu, ndo nikaanza kukumbuka baadhi ya moment ambazo zilinipelekea mpaka mimi kuwa pale.
Umetisha sana mwanangu. Hebu mwambie mtazamaji anayekutazama hivi sasa, cheza na SportPesa, ushindi mwingi.
Asante sana. Cheza na SportPesa, ushindi mwingi.
Tisha.